Mimi hapa nimeshakaa hospitali kuanzia siku ya Ijumaa, zaidi ya wiki sasa nipo hospitalini na namshukuru Mungu kwamba naendelea vizuri. Nilikuwa naomba tu support yenu mnisaidie ili niweze kupata mkono, ili niweze kuendelea na maisha yangu na kuangalia watoto wangu. Maana kiukweli nilipambana sana kwa kwenda nyumbani, kwenda dawati la jinsia kanisani ili niweze kutoka kwenye ndoa ya manyanyaso, lakini niliona kama sijapata support mpaka hapa nilipofikia. Nimepoteza mkono wangu. Kwa hiyo naombeni mnisaidie jamani na kunipa support. Mungu atawasaidia na ninyi, maana kila mtu hajui kesho yake. Alipasua simu yangu baada ya mimi kutoka kwa dada yangu, akaniambia kwamba hii simu ndo inakupa kiburi ya kuenda kwa dada zako na kupiga simu unaongea na babako. Kwa hiyo akakatakata simu akaniambia kwamba hiyo simu ndo inanipa kiburi. Kipindi nilienda nyumbani nikakaa zaidi ya miezi miwili, mpaka mtoto wangu akaenda akachukua sufuria la uji, akati uji uko jikoni akajimwagia, akaungua sana, mpaka leo ana kovu tumboni. Aliungua. Naomba Watanzania wanisaidie kunichangia mkono huu, mkono jamani. Yaani sasa hivi siwezi hata kwenda haja bila kusaidiwa na mtu. Namba zangu za simu ni 0755212506. Na namba yangu ya CRDB ni 0152 20 37 40 700. Veronica D. Kidemi. Veronica Daudi Kidemi. Na tumaini kabisa nitarudi kuwafundisha watoto wangu kwa kweli. Nafundisha English na Literature in English form 3 na form 4. Ilikuwa ni kipindi cha likizo hii ya wiki moja, nilipangiwa tu kwamba niende kufundisha form 4 kwa siku moja tu, ila nilienda kujitolea kweli, maana tulikuwa hatulipwi, lakini nilienda kujitolea, ila mume aligomba sana kwamba kwa nini najitolea. Namtuhumu mkuu wa shule kwamba nina mahusiano naye, kwa nini najitolea, na kuna walimu wengine amewatumu walimu karibia tu wengi pale kazini. Yaani mwalimu yoyote tu mimi atakayekuta namba zake kwenye simu yangu ni tatizo. Kuna kipindi nikiwa Dar hiyo likizo ya corona, aliondoka na simu yangu, yani anachukua simu anaondoka nayo, mara alichukua line yangu akachukua kabisa mpaka leo. Na ni line yangu ambayo ndo nilikuwa nimetumia kwenye official zangu kazini. Ameondoka.
Mimi naitwa Joyce Kiria, ni mkurugenzi wa shirika la haki za wanawake maarufu najulikana kama Wanawake Live, lakini kimsingi tunapaza sauti kuhusiana na masuala yote yanayohusu ukatili na unyanyasaji hasa kwa wanawake na watoto. Na leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kutoa pole na kuendelea kuhamasisha jamii, kutoa rai kwa jamii, kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa gharama yoyote ile. Mimi kwa kweli niendelee kusisitiza jamii yetu kuhusiana na haya matukio ya ukatili wa kijinsia, kwamba kwa kweli ni matukio ambayo inabidi jamii tuikemee. Unaweza ukasikia mama aliyekatwa mkono akisema jinsi ambavyo alipambana kutoka katika hiyo ndoa yake ya mateso, lakini jamii na familia kwa kweli iliendelea kusisitiza kwamba warudiane. Ni jambo jema, lakini ona leo madhara aliyoyapata. Wako wanawake wengi ambao wanajitahidi kupambana na kuona labda wanaweza wakajitenga na hatari ambazo wanapitia katika ndoa za namna hiyo, lakini kwa kweli jamii imekuwa haiwapi sapoti. Kwa hiyo mimi rai yangu niseme kwamba tunatakiwa sasa, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo hali imekuwa ni mbaya, matukio ya ukatili yanazidi kupamba moto, basi tuwasapoti wale wahanga. Mtu anapolalamika tu anafanyiwa ukatili au anatishiwa, basi tumuunge mkono, na yule ambaye ameamua basi kuvunja ukimya tumuunge mkono, kwa maana kwamba Tuone tumsapoti, yani tuwe pamoja naye kwamba ameamua kutoka, sio tumuone kwamba yeye amekiuka maadili, hawezi kuvumilia ndoa. Matokeo yake ndio haya tunaona wanawake wanakatwa mikono na wengine wengi ambao tumeshuhudia wamepoteza maisha. Kwa hiyo mimi leo kwa kweli nimefika hapa kwa ajili ya kumfariji, lakini zaidi sana kuhamasisha pia sasa Watanzania tuweze kumsaidia kwa kile tutakachoweza, kwa sababu yuko katika hali ngumu sasa hivi, hasa ya kiuchumi, anahitaji anunue mkono bandia, lakini pia katika kipindi chote atakachotumia muda wake kujiuguza hapa, basi aweze kupata chochote kile. Zaidi sana nawapongeza sana Millard Ayo, kwa kweli mmekuwa mnafanya kazi nzuri sana hasa katika matukio haya ya kijamii na hasa yale ambayo yanagusa.